Kwanza tuliweza kuona kwamba tumeona couple zaidi ya 10 zilipatikana, lakini bado kuna couple zaidi ya 4 ambazo ziko kwenye mahusiano tunavyosema hivi sasa.
Okay.
Kwa hiyo ni jukwaa kubwa la wanaume, wanawake, lakini haswa haswa kwa vijana wanaume kupata amini wenza wao, kwa sababu ukiangalia, ukitoa pesa, kitu kingine cha pili changamoto ni mahusiano.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Na tukaliona hili, tukaamua kuanzisha kitu kama hichi cha kwanza Tanzania.
Mhm.
Na mara ya kwanza season 1 imekuwa so successful kwa sababu tumeona comments za watu nini, lakini tukasema ngoja tuifanye sasa. Mara ya kwanza tulitafuta means ya kuwapata wale waremwende 18, lakini this time around kwa kupitia mitandao ya kijamii ya kina Neema, Garabi, Lulu, zile comments za kusema lini nitashiriki, tukaona watu ni wengi.
Mm.
Kwa hiyo this time around tukaamua kuwachukua wale wale, tukafanya mchakato, kwa sababu kigezo cha kwanza lazima uwe na zaidi ya miaka 18.
Mhm.
And then na pia uwe unajitambua, yani una akili, yani uwe unajielewa, unaona?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo alafu baada ya hapo hatuangalii kuanzia miaka 18 kuendelea, hata ukiwa na miaka 34 and then miaka 48, 52.
Mm.
Kuna watu wamekuja season 1 tumewaona wana miaka mpaka 42.
Bwana na wanapata wazungu.
Wanakuja kutafuta watu. Wanapata, kwa sababu pale kuna kitu cha kwanza kinaitwa profile ya kwako.
Mm.
Ukifika kwenye stage kama mwanaume utasema ulikuwa kwenye mahusiano labda matatu nyuma, what happened, nini kilitokea.
Mm.
Kwa hiyo utaelezea pale nini na nini na nini, na utasema wewe mwenyewe kwamba unapenda mwanamke wa namna gani.